Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu tena kwa ajili ya mchana wa leo. Tunao muda wa kutosha mzuri tu. Kabla ya saa 7 nitakuwa nimeshamaliza. Na tuna semina ambayo tumeanza siku ya Alhamisi. Tumekuwa na semina ya Krismasi, tumeanza siku ya Alhamisi. Neno tunalojifunza ni habari za Imanueli. Somo linasema Imanueli dash Mungu pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na wale ambao walikuwepo toka siku ile ya kwanza tulivyokuwa tunaweka msingi, tukasema andiko letu kuu ni katika Mathayo 1 mstari wa 23. Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ndicho tunajifunza, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Keywords, maneno maalum ya msingi ambayo tunajifunza ni Mungu pamoja nasi. Na nikasema wale ambao walikuwepo siku ile na kwa ajili ya faida ambao hawakuwepo, tukasema kwamba hayo ni maneno ambayo malaika aliyatamka, lakini akayanukuu mtumishi wa Mungu Mathayo kwa kwamba ni maneno yaliyonenwa na nabii Isaya. Isaya ipo Isaya 7 mstari wa 14 ambayo inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapatia ishara, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hilo Imanueli lilitokea toka Agano la Kale, lakini likatimilika katika Agano Jipya. Na kwa faida yako tena tukajifunza kwamba jina Imanueli ni jina lililopewa mtoto wa kiume na lina asili ya Kiebrania ambayo tafsiri yake ndiyo hiyo kwamba Mungu pamoja nasi au Mungu yu pamoja nasi. Na nikasema basi katika Krismasi hii tutajifunza hilo neno Mungu pamoja nasi. Na majina yalikuwa yanakwenda na mtu mwenye jina yanakwenda. Kwa Waebrania majina yao yalikuwa na maana na yalikuwa anapewa mtu anakwenda sambamba na sifa zake na karakta zake na tabia zake na mambo yake yalivyo. Kwa hiyo huyu Emanueli sisi na maana yake ni Mungu pamoja nasi. Yesu jina lake jingine ni Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Nikakupitisha kwenye Agano la Kale ile siku ya kwanza, nikakwambia kwamba hili swala la Mungu kuwa pamoja nasi sio kwamba limeanza sasa hivi, lakini limepata utimilifu sasa hivi tuna katika Agano Jipya. Lakini tukajifunza habari za Musa wakati anaanza tu anapewa jukumu la kuongoza wana wa Israeli. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mungu akamwambia, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe. Swala la kuwa pamoja na Mungu, Mungu kuwa pamoja na wewe ni swala muhimu sana katika maisha. Na nikatoa msisitizo huo, na hata Musa baada ya kutambua haya, ilifika mahali wakati anawaongoza wana wa Israeli akasema, uso wako kama hautakwenda pamoja na mimi, siko tayari, usiniondoe mahali hapa tulipofika. Akamwambia Mungu, akamgomea Mungu, akamwambia Mungu, na Mungu akamwambia hapana, nataka kukupa jawabu, kwa sababu hawa wana wa Israeli wamekuwa na shingo ngumu, nikienda pamoja nao nitawaangamiza. Na hii inatuonyesha kwamba Mungu anatembea na wale ambao wako tayari kutembea naye. Mungu anatembea na wale ambao mioyo yao iko tayari, kwa sababu uwepo wa Mungu unaweza kuwa na madhara kama maisha yako sio mazuri. Kwa hiyo Mungu akamwambia hapana, naomba niache mimi kidogo, nitakupa malaika utakwenda naye. Musa akasema hapana, habari ya malaika mimi sina mpango na malaika kuniongoza, nahitaji wewe mwenyewe ndio uniongoze, uso wako uende pamoja nami. Mungu akamhakikishia, akamwambia basi hiyo habari ya dhambi ya Wanaisraeli nitakuja kushughulika nayo baadaye, lakini wewe ninakukubalia kwamba niende pamoja nawe. Nikasema kwamba kwa kweli tamani katika maisha Mungu kwenda pamoja na wewe. Yoshua alipochukua madaraka ya Musa, Biblia inatuambia wakati mapema tu kabisa, Yoshua 1 mstari wa 5, Mungu anamwambia Musa, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Yoshua naye akahakikishiwa na Mungu mwenyewe kwamba Mungu atakuwa pamoja naye. Isaya 43 mstari wa 2 tukausoma katika ile siku ya kwanza, tukasema Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Hata katika majaribu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Leo tumefundishwa, tumeona jinsi wenzetu wainuka wanapotoa ushuhuda wa jinsi ambavyo wamepita katika mapito, lakini wamemtukuza Mungu kwamba Mungu bado aliwatia nguvu tena wakainuka tena. Kwa hiyo hata hapa Isaya anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Swala la Mungu kuwa pamoja na wewe haijalishi kwamba unapitia katika mambo mazuri au mabaya, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Katika milima, mabonde, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Katika mapito ya maisha, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ndio swala zuri hilo kwamba hata kuacha, Hakuachi hata kama mambo yako hayaendi vizuri, anakuwa pamoja na wewe. Hata hilo mtu mmoja akasema, hayo kujua yanipa raha, kwamba Mungu pendo lako linapokuwa pamoja na mimi. Mwimbaji mmoja akasema, hayo kujua yanipa raha, kumuamini kuna furaha, humfukuza mara shetani, kuona yunami Yesu pendo anipenda Kozi Yesu. Haya ndio mnaelewa. Kwa hiyo huyo mwimbaji akasema hayo kujua kwamba uko pamoja na mimi, pendo lako liko pamoja na mimi, hilo kujua linanipa raha, na hiyo huwa inamfukuza shetani. Hiyo tu pekee kujua. Na shetani huwa akijua kwamba wewe Bwana umemjua Mungu wako, Bwana huwa anakimbia. Najua na mashtaka. Watu wapo kama kina Ayubu. Unaelewa habari zake. Mungu akajivunia Ayubu, akamwambia huyu mtu ananijua mimi, ananijua sana. Na hata wakati mambo yameharibika kabisa, shetani anasema huyu bwana huyu kwa sababu umembariki, bado ukimwondolea tu hizo baraka atakuasi. Ayubu hakumwacha Mungu wake. Na Biblia inatuambia yeye akasema, mtetezi wangu yu hai, najua kuna siku atainuka tena, atakuja upande wangu na mimi kunipigania. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Ayubu akapiganiwa na Mungu, mwisho wake ukawa ni bora. Mungu akampa double double, akampa baraka mara mbili. Oh, hivi watoto tu ndio wakupiga. Hivi na watoto walipiga mara mbili? Au wengine hivi sikumbuki. Alipewa wazuri zaidi, ila namba ile ile. Nilitamani apigwe double double na watoto nao. Lakini ng'ombe wakazidishwa, punda wakazidishwa. Watoto wakasema ila akawapa wazuri zaidi. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyo. Mungu anafanya kazi. Yoshua anaambiwa kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Na Isaya anasema unapopita hata katika maji Mungu atakuwa pamoja. Zaburi 23 mstari wa 4, Biblia anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Daudi naye anasema sitaogopa mabaya hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu au kwa maana wewe upo pamoja na mimi. Sababu inayomtia kiburi, inayompa afya, inayomsaidia ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Luka 1:28, wakati Mariamu, tumepewa mchezo hapa na watoto, wakati Mariamu anapewa taarifa za kwamba anakwenda kupata mimba, malaika akamfuata akamwambia, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, maana Bwana yu pamoja nawe. Bwana yupo. Jamani, hili swala la Mungu kuwa pamoja naye niliwaambia ni jambo la muhimu sana, ni jambo la kuling'ang'ania, ni jambo la kulitafuta. Ni kweli kwamba baraka kubwa, nikamalizia hayo kwamba baraka kubwa katika Krismasi yetu ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi. Imanueli anayezaliwa maana yake ni Mungu yuko pamoja nasi. Na nikasema nitapita katika maeneo mbalimbali. Siku ya pili nikakupeleka katika Mungu yuko pamoja nasi katika kutupa wokovu. Sitarudia mistari yote niliyokuambia, lakini nikwambia ule wokovu, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao ndani yetu. Huyo ni Mungu kuwa pamoja na sisi. Sasa ile maana ya Mungu kuwa pamoja na sisi, Yesu Imanueli kuwa pamoja na sisi, cha kwanza kabisa ni wokovu. Ule wokovu anakuja, anahama. Ukiokoka tu mbingu zinahamia kwako. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuja ndani yako. Nilipitia mistari mingi sana kukueleza hilo. Na baada ya hapo jana nafikiri nikakwambia habari ya Mungu kuwa pamoja nasi katika kutawala na kuongoza. Isaya inayosema, Isaya 9 mstari wa 6 inayosema kwamba aliyezaliwa yeye ni mshauri, ni mtawala, ni mtawala, ni Mungu mwenye nguvu. Inasema ni yeye ana mamlaka ya kutawala, ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni mfalme wa amani. Nikafafanua sana kwamba ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo huyo aliyekuja akakaa mioyoni mwetu ameleta swala la kutawala na kutuongoza. Kwa nini awepo? Na ndio maana hata Roho, Biblia inasema kwamba asiyeongozwa na Roho huyo sio mtoto wa Mungu. Kwa sababu Roho anapokuwepo kazi yake kubwa pia ni kutuongoza. Yesu anapokuwepo kazi yake kubwa ni kutuongoza na kutufanya kutawala. Yeye mwenyewe kutawala maisha yetu, lakini na kutufanya sisi kuwa watawala. Nilikupitisha katika maandiko mengi siku ya jana. Na leo sasa ninaingia katika kipengele cha tatu, eneo la tatu la Mungu kuwa pamoja nasi. Na hili linasema Mungu yu pamoja nasi ili kutupa ulinzi. Leo ninazungumza habari ya ulinzi wa Mungu. Swala la Mungu kuwa pamoja nasi, moja ya sababu ya Mungu kuwa pamoja nasi ni ili kutupa ulinzi, kutulinda, protecting us.
It's about protection, ni swala la kutulinda. Zaburi 23 mstari wa 4 ambao nimeusoma pia. Mwimba Zaburi anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sikiliza mpendwa, huyu mwimba Zaburi ukitafakari sana ni kwamba uwepo wa Mungu unampa ulinzi. Kwani bonde la uvuli wa mauti manake linatishia usalama, linatishia uhai. Je, mambo mangapi ambayo unayapitia ambayo yanaonekana ni bonde la uvuli wa mauti? Inanikumbusha wakati wa El Nino. John, sijui kama nakumbuka wakati huo mwanangu John. Tulikuwa watoto walikuwa wanafurahia sana baba yao. Mimi nilikuwa naendesha gari hamna mfano. Nilikuwa naendesha gari ile Land Cruiser hilo. Nilikuwa nalichapa 170. Na Yusa yuko pembeni. Katulia tuli. Alikuwa akizuia sasa, si unajua tena. Alafu nikimwona amesinzia sinzia ndio nakanyaga kweli kweli. Sasa watoto walikuwa wanashangilia, wanashangilia kweli. Wasema, oh daddy, yale mabasi, sio alikuwepo kina Kiswele, sio kina nani. Yaani wale walikuwa navuka. Yaani kabisa namwashia ta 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 ta. Naonyesha indicator shwa. Enzi hizo, lakini ulinzi wa Bwana. Nilikuwa nawaza lakini hapa likitokea la kutokea. Na kuna mmoja alikuwa anapenda kuniambia, Bwana, be careful. Asa hii Krismasi mwaka na ilikuwa mara nyingi ni mwezi wa 12 hivi na kwenda hapo likizo hapo, napiga kwenda likizo Kahama huko. Siku hizi nimedoda kidogo, yani napunguza punguza speed. Lakini enzi hizo sasa ikatokea El Nino kipindi fulani. Wakasema Bwana, barabara hazipitiki. He? Mtoto wa Maboko huyu. Nikasema hey, kweli hey. Kwa hiyo mwaka huu hatuendi. Hapa hamna kitu. Pandeni twende. Sasa bwana, nikafika mahali. Alafu barabara inatengenezwa, alafu tunaingia kwenye ile daraja, yani kule wanakotengeneza, kumbe maji yanafurika, yamejaa. Yanapita sasa barabara, si daraja ni huku juu, lakini maji sasa ukiingia, alafu wapo jamaa wanapata pesa kwa sababu ya kuongoza. Wanakuambia tu hivi hivi hivi. Yaani wanaku hivi hivi. Sasa kufika maji ile Land Cruiser, maji yako hapa. Alafu ile kitu inaondoka tu. Hata wewe dereva unasema kwa kweli hapa Mungu wa Israeli tunapita jamani. Sasa jioni nakumbuka alikuwa mbele, sijui alikuwa nyuma, sijui sikumbuki. Akafumba macho. Tukafanya shwa shwa. Alafu akasema ni kama tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sijui kama anakumbuka. Akasema daddy, yani kwa nahisi kama vile tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini tukavuka bana. Sasa kiboko wakati tunarudi tukakuta mahali tena daraja limekwenda. Halafu gari ziko huku na huku, wameshindwa kupita. Kuna Fuso imejaribu kupita, sijui Kenta, sijui Fuso. Tairi ikapasuka, kuna mawe pale chini, ikapasuka, ikaziba. Sasa umebaki mpenyo mdogo tu, na ukikosea, yani unakwenda na familia. Nikashuka na kepu zangu zile za kusafiria. Nikacheki. Nikamwambia wanangu, si tumeomba eh? Si tuliomba? Sasa hapa ndio bonde la uvuli wa mauti kweli kweli hapa sasa. Sasa tuliomba. Jamani, kama kuna mtu anaona anataka uhai wake abaki, basi manake tutakuacha huku. Ila wote sasa muingie tuvuke. Can you imagine niko na familia yote full. Wote kina Lea, kina John, kina nani wote. He? Ile tunakwenda kufanya hivi. Na wale jamaa wa kuna nini wamekaa sema. Sasa mimi mwenyewe naona. Alafu kifanya hivi ni kama inatelezea kule kwenye ambako yani ni hivi na kweli kabisa. Bwana Mungu akanisaidia. Ile kutoka tu hivi nikarusha 5,000 sio 5,000 kwa wale jamaa walikuwa wananielewa, nikapiga chwa, nikaona madereva wote huku nyuma wamekimbia kwenye magari yao. Kumbe wote waliogopa kupita.
Sasa unajua hii jeuri jeuri na kwamba Mungu ananilinda. Sasa nikiondoka sinaondoka tu. Lakini mimi siamini kwamba ndo kazi yangu imeisha. Lakini ene ashukuriwe Bwana. Ni namna ambavyo nakueleza kuna mazingira huwa yapo ni bonde la uvuli wa mauti. Sasa hiyo ilikuwa ni safari. Sasa hata kwenye mambo ya kawaida, maisha, kuna vitu vinajitokeza kama inakuwa ni kama bonde la uvuli la kivuli cha mauti. Na hapa sasa mtumishi wa Mungu Daudi yeye anasema ni kwa sababu anaamini kwamba uwepo wa Mungu utamlinda. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, kazi yake mojawapo ni kukulinda. Kama ulikuwa hujui kwamba kuwepo kwake katika maisha yako ni ulinzi, ndio leo nataka nikuhakikishie. Yohana 17 mstari wa 15. Naomba Yohana 17 mstari wa 15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Maombi ya Bwana Yesu, maombi ya mwisho mwisho ya Bwana Yesu wakati anaondoka. Ile Yohana 17 inaelezea jinsi ambavyo Yesu alifika mahali anaomba maombi kwa ajili ya watu wanaowaacha, wale ambao sasa anakwenda kwa Baba alafu atarudi kwa namna ambayo tulijifunza. Atarudi, atakuwa ndani yao na Roho Mtakatifu yupo. Yesu anaomba, anasema ninajua hapa mwovu Ibilisi yupo, hajapigwa pingu, hajafungwa. Sasa Baba, niliombalo ni hili, uwalinde na yule mwovu. Siombi waondoe duniani. Jamani, kama unataka basi unaogopa kupita kwenye majaribu, tukuombee tu uchomoke. Yaani kama unasema hii dunia bwana imejaa. Yesu mwenyewe alitambua. Unajua kuna mahali Yesu anasema duniani mnao dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Sasa ni sehemu ya maisha, dhiki, shida, kwa sababu mwovu yupo. Kuna siku nafikiri nilifundisha nikasema tunapata majaribu kwa sababu adui yupo. Sasa Yesu anamwomba Mungu, anasema siombi watoe duniani, lakini uwalinde na yule mwovu. Moja ya kazi za Mungu kuwa pamoja nasi ni kutulinda na yule mwovu. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Wow. TKU inasema, ile tafsiri ya kusoma kwa urahisi, tunajua kwamba wale waliofanyika watoto wa Mungu hawaendelei kutenda dhambi. Mwana wa Mungu anawahifadhi salama. Yule mwovu hawezi kuwagusa. Mwana wa Mungu anafanya nini? Anawahifadhi salama. Wala yule mwovu hawezi kuwagusa. Yaani hiyo tafsiri inanitia moyo sana kwamba okay, huku inasema bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Lakini hawa tafsiri wameweka vizuri, anasema ni kweli hawatendi dhambi, ni moja ya condition ili Mungu awe karibu na wewe vizuri na kazi yake afanye vizuri, usitende dhambi. Na anaendelea kusema mwana wa Mungu anawahifadhi salama, yule mwovu hawezi kuwagusa. Sijui mnaelewa kwamba jinsi ambavyo Mungu anatulinda. Hizi pepo na majini na shetani anavyofanya kazi. Labda siku nyingine nitapata upako wa kufundisha operation za ibilisi. Huwa sipendi sana kusema sema kumpa sifa sana ibilisi, lakini labda kuna siku nitafundisha. Lakini kiukweli kabisa, anayemdhibiti mwovu asitupate watoto wa Mungu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Uwepo wa Mungu ndio unamdhibiti yule mwovu, na hata akifanya, nawaambia ni kwa ruksa. Lipo kusudi, akiruhusiwa lipo kusudi. Na kusudi jingine ni kumpa Mungu utukufu, tulishajifunza. Nikasema hivi kwamba na kusudi jingine tuombe. Niliwauliza siku moja, hivi tungekuwa wana wa Mungu kila kitu kwetu ni mteremko, tungeomba? Hakuna. Asante Nyanda, nimelidaka hilo. Sijui kama mlimuelewa. Akasema hivi wakati anatoa shuhuda. Akasema hilo neno inuka limewaponza. Kwa sababu anainuka lazima ameanguka, yuko chini. Sasa itajidhihirisha vipi mmeinuka kama hamjapigwa ngwala? Kwani anainuka ni yupi? Basi tuende tu kwenye hilo neno la jamaa hawa leo wametupa neno inuka. Anainuka ni yupi? Si aliyedondoka. Sasa kama hakuna kudondoka, basi hamna kuinuka. Basi useme tu kwamba sisi tujiteje? Ungejiita ego ya tai ambao wako juu. Sasa na wenyewe wao wanashuka chini, sisi tungeita nini sasa? Ili ambao yani uko kule tu, yani uko juu kwa juu. Tungejiita juu kwa juu company. Manake sasa anayeinuka ni yule ambaye amedondoka. Sasa neno huwa linawaponza, amesema hivyo. Ili neno likamilike kwamba tumeinuka, lazima tudondoke. Sasa Mungu huwa anaruhusu pia ili athibitishe. Siku moja niliwaambia hapa ushuhuda. Mtu mmoja akaniambia kwamba unajua kulikuwa na kawaida, sisi tulikuwa tunasoma medical school enzi hizo, tunasoma udaktari, ilikuwa kufeli yani ni swala la kujaribisha, tumefeli, umepigwa, umerudia mwaka. Yani watu tulikuwa tunaanza nusu ya darasa au robo ndio mnakuja kumaliza mwaka wa 5. Mnaanza 100 mnashangaa kuja kumaliza, mnamaliza 25. Sasa yule jamaa akaniambia, mtu mmoja akaja kututia moyo, mimi na mpendwa mmoja, akasema Mungu anaruhusu pia hata wapendwa na nyie mkamatwe masomo, na nyie mpate disco. Disco ni kuachishwa kabisa, discontinuation. Akasema ili siku ya mwisho wakija kujitetea wale walioanguka na wakamwacha Mungu, wale ambao hawana Mungu wakasema ni kwa sababu hawa jamaa uliwalinda, ni kwa sababu ulikuwa unawatetea sana, ndio maana sisi tulishindwa kukufuata. Mungu akuite wewe Leonard uje kuwa kielelezo kwamba hata mtoto wangu alikuwa discontinued. Nikasema Mungu pisha mbali, isiwe mimi. Kweli nilifuta ile kauli, nikasema Mungu naomba usiwe mimi, ni usiwe kielelezo. Udaktari naupenda mno. Na ndivyo alivyo, huwa hatutakagi hayo, yani kuyapitia hayo. Lakini Mungu atathibitishaje kwamba ana nguvu? Haya basi twende huko. Ili Mungu aonekane ana nguvu inabidi iweje sasa? Eti wewe tukuite tu una nguvu wewe, kwamba Nyanda ni kibonge. Jamaa huyo anazipiga kweli. Ili tujue unazipiga ili inabidi iweje? Lazima upigwe au atokee mpinzani, si ndio? Atokee jamaa Dr. Maboko, mimi nizipiga ngumi. Na kwa kweli tukiziweka hapa mimi nakutoa. Sasa apatikane mtu anakuchallenge ili uthibitike kwamba haya basi twende kwenye mbio. Nyie mna kazi yako umeshinda, ukimbie peke yako basi. Mita 100 wewe ndio mshindi. Tutakuita mshindi. Eti utafika mwisho mshindi kwa kweli. Si lazima wawepo wa kukupa changamoto ndio utaonekana. Lazima kuwe na mashindano ndio apatikane mshindi. Hivi darasa Mimi babangu alikuwa anasema hata darasani wote wakiwa wadhaifu huwa lazima apatikane mshindi. Babangu alikuwa anapenda kunipa changamoto, anasema inategemea na darasa lako wewe, darasa lenu umekuwa wa kwanza, na ni kweli wewe hama shule nenda kwingine afu kakute. Rafiki yangu mmoja alizoea kuwa wa kwanza form 1, form 2, form mpaka form 6. Halafu alipofika chuo kikuu akapigwa minus. Anaambia hilo jambo. Kulikuwa na marks zingine somo unapata minus. Yaani ukifeli, ukiliattempt ukakosea unapewa minus. Sasa wakija kujumlisha, mimi nimepata 6, yeye amepata minus sijui 10. Dar es Salaam na joto lile huwa sisahau, akajifunika blanketi. Halafu akaniambia hivi, Mungu mjanja sana. Nikamwambia, Mungu mjanja sana. Imekuwaje? Yaani mimi miaka yote sijawahi kufeli mtihani sijawahi. Yaani leo mimi, yani mimi ndio wa kupigwa negative. Akasema Mungu mjanja sana. Nikamwambia, kumbe ulikuwa hujamjua. Mungu mjanja sana, ndio hivyo hivyo. Ili ukitoka hapa leo sasa hivi huyo jamaa ni daktari, tena daktari bingwa. Daktari mzuri kweli, lakini alipigwa minus. Alivyotoka pale akaja kwa mshindi. Na hata sisi tuliokuwa na 6 ndio tukang'ang'ana sasa na maombi. Mungu, si nimewambia nilifungua mpaka ile barua nikalia kwa Mungu. Sasa na Mungu ndo akajibu. Sasa toka hapo nakumbuka mimi tumeingia mwaka wa 4. Unajua ilikuwa tukitoka medical school mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ni wa theory, ni wa nadharia zaidi. Mwaka wa 4 tulikuwa sijui siku hizi. Mwaka wa 4 ndio tunaanza kwenda clinical, tunasema clinical years, wa 4 na wa 5. Tunaanza kwenda ku. Sasa tulivyoingia mwaka wa 4, jamaa bana kabisa watu walikuwa wanajua. Watu wakaja wakasema, yani nyie, mtu mmoja alinifuata, sio mmoja wala wawili, wengi tu. Wakasema, yani watu wanaofaulu kihalali, yani watu walioshinda ni nyie. Nikamwambia kwa nini? Sisi bwana huwa tunanunua tu mitihani, tuna discuss, sisi tunafanya nini? Yani walioshinda kihalali, yani huu daktari mnaupata kihalali ni nyie. Nilimuelewa. Nilimuelewa kwamba kumbe ana feel guilty hata ule kufaulu kwake kwa nyuma. Kwa hiyo nazidi kusisitiza kwamba ili upatikane ushindi lazima kuwe na ushindani. Sasa hata ibilisi bado yupo, mwovu yupo, hakugusi kwa sababu tu unalindwa. Na Mungu akimruhusu ni kwa sababu ajipe utukufu kwamba mimi ninaweza. Unaonaje ukiwa wewe na kutolewa kielelezo? Wote wapendi. Washirika wangu wote hampendi. Yaani Mungu ajivunie wewe. Sasa yani ile jamaa ngangari kweli yani. Yaani hata likipigwa mweleka linainuka tena. Unaonaje wewe ukawa ndio wa kutolea mifano? Wote hampendi? Aya. Waebrania 13:6. Inasema hata tunathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Hata tunathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Nani anayekusaidia? Bwana ndiye anisaidiaye, sitafanya nini? Sitaogopa, kwa sababu Bwana yupo kunisaidia. Na huyu mwandishi anasema mwanadamu atanitenda nini? Sikiliza, hata bosi wako asikutishie, niwaambie ukweli. Sisemi usiwe na nidhamu, lakini nafika mahali yani umwache. Nyie ambao mko makazini, nyie mnafahamu. Mungu wa Israeli nisaidie. Unaweza ukawa ukashawishiwa ufanye jambo baya. Unasikia? Mabinti leo kizazi hiki mnafahamu. Nenda maofisini kaombe kazi. Alafu mwambie kazi tutakutana kwenye lodge fulani. Alafu tufanye interview. Ukaisikia hiyo interview. Mnajua anachokizungumza. Akupe tu kirahisi. Sasa inahitaji ungangari. Pale anambia kama ni hilo, unamwangalia machoni kabisa, unamwambia kama ni hilo, hapana.
Hilo sio mimi. Mabinti wa zamani walikuwa wanasema ninaye bosi. Ninaye, kuna jamaa moja, kuna mabinti walikuwa wanasema ninaye mchumba. Yaani ili kuepuka hayo majaribu anasema unajua mimi nishachumbiwa. Ninaye mchumba yuko Bennett na mimi. Anaitwa Bwana Yesu. Yaani huyo mwili wangu sikupi. Zile lugha mimi ni za kijeuri lakini sahihi. Sasa haya yanahitaji mtu umemjua Mungu wako. Sasa kidogo tu huyu anasema sitaogopa na mwanadamu utanitenda nini? Yaani misimamo hiyo, na Mungu akionaga watu wa namna hiyo, ai, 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 ai. Mungu hachelewi kukutoa. Mungu hachelewi. Angalia Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa ngangari kwa yule mwanadamu. Kwani Mungu alichelewa kujibu? Immediately. Na Mungu ndo anapenda wenye misimamo. Maana macho ya Mungu hutembea huku na huku, ajionyeshe mwenye nguvu kwao waliofanya nini? Waliothabiti katika imani, ambao hawatetereki. Ndio Mungu anajionyesha mwenye nguvu. Sasa hapa anasema sitaogopa na mwanadamu mtatenda nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Okay, Biblia habari njema tutaisoma sasa hivi. Hebu ngoja nisome kwanza hapa. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Majaribu mliokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribio kupita nguvu zenu. Ila pamoja na majaribu, yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Uwepo wa Mungu pia ni kutusaidia kuvuka salama kwenye majaribu. Hajasema hamtapitia majaribu. Na Yesu hakusema hakuna dhiki duniani. Alisema duniani mnao dhiki nyingi. Jipeni moyo, dhiki mnayo. Jipeni moyo kwa sababu nimeushinda. Mimi niliyeushinda, niliyekuja Imanueli, niko pamoja nanyi. Kwa sababu ya ushindi wangu na nyie mtashinda. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema hata katika majaribu kuna mlango wa kutokea. Mungu atakupa nguvu, atakutia nguvu. Kwa hiyo Mungu bado anaendelea kukuthibitishia kwamba Mungu yupo kukulinda. Mwana Bwana Yesu yuko kukulinda. Roho Mtakatifu wapo kwa ajili ya kukulinda. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Asante. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Katika hii TKU inasema Bwana ataniokoa kutokana na kila mashambulizi mwovu, katika mashambulizi maovu, na atanileta salama katika ufalme wake wa mbinguni. Utukufu wake milele na milele. Sikiliza. Sijui ni kushawishi namna gani. Uwepo wa Mungu katika maisha yako, moja ya sababu ni kukuokoa wakati mabaya yanakupata. Sio kwamba mabaya hatakupata. Yakikupata mabaya, yupo kukurescue, yupo kukuokoa. Nilikuwa na kofia moja imeandikwa Jesus sijui to rescue, sijui to the rescue, whatever. Siku moja bwana nikakwepa, nilikuwa naendesha mimi mwenyewe gari, niko na mzungu mmoja. Nikajikuta nimetoka nje ya barabara afu nikarudi. Sasa jamaa akaniambia, "Oh, what happened?" Nikamwambia soma hapa. Just read here. Here. Ilikuwa imeandikwa kofia moja, cape imeandikwa Jesus to the rescue. Nikasema asante Yesu kwa sababu umeniokoa. Sikiliza, Mungu yupo kukuokoa. Mungu yupo kufanya nini? Kukuokoa. Bwana yupo kukuokoa na mabaya yote. Tumalizie na Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema lakini Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Jamani, nafikiri mistari, yani hata kama hujanielewa sasa, Mistari hii yote tena mingi ya Agano Jipya. Nataka kukuonyesha tu kwamba Mungu yupo kukulinda na mwovu na wanadamu na mabaya na maovu na kila majaribu. Nimetaja majaribu, tumemtaja mwovu Ibilisi, tumetaja wanadamu, tumetaja, na ndio maana sasa hata watu wananithibitishia kina Petro akasema, Bwana mwanadamu sikiliza, hamtanifanya chochote. Kwa habari ya Mungu wangu nitaendelea kumsema tu. Kwa hiyo haya yatoshe kukupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja naye na ni mwaminifu. Hapa anasema yeye ni mwaminifu. Tena inasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Bwana akawe mwaminifu kwako, kama ambavyo amesema katika neno lake. Uwepo wa Mungu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, ukapate kuwa ni fungu lako katika kukulinda. Bwana akakulinda na maovu yote utokapo na kuingia. Bwana akawe fungu lako utakapopita katika maji ya mengi, utakapopita katika moto, utakapopita katika majaribu, utakapopita katika mabaya, mwovu atakapoleta mateso, mwovu atakapoleta majaribu, lolote litakalotokea katika maisha yako, Bwana akawe upande wako, kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Biblia inasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo aliye katika dunia, na ndio maana huyu aliye ndani yupo kwa ajili ya kukulinda. Toka na huo ufahamu. Popote utakapopita, ukipata matishio yoyote, mwambie shetani, sikiliza, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe. Wewe uko nje, lakini kupitia Yesu Imanueli, Mungu kamleta ndani yangu. Nilinapotembea hapa, ninatembea nikiwa na ufalme wa Mungu ndani yangu, full masinondo, full packed. Yaani package niliyo nayo ya ufalme ndani yangu hainiruhusu kuogopa unachoniletea. Chochote kile katika maisha kitakachotokea kinyume na kutia moyo mtu wa Mungu, kumbuke kwamba yupo Mungu. Litie jina la Bwana. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Mwambie Mungu, niko hapa mwanao, angalia haya amenikuta, uko wapi? Mimi nimekuambia ushuhuda, nilimwambia Mungu tumefeli wote. Hii sita mimi nimeipata mimi, lakini na wewe umeipata. Si watasema mlokole? Si watasema mlokole kafeli? Si watasema mlokole kashindwa? Si watasema mlokole kafanya nini? Mungu ni wewe unayetukanwa, sio mimi. Mimi nipo kukuwakilisha. Mtoto wako nimeshindwa sasa. Yamenikuta. Kifupi yametukuta wote. Sina huko ndani yangu. Nimeungamanishwa na Kristo. Tangu sasa mtu asinitabishe, maana navaa mwilini mwangu chapa zake Kristo. Yaani upo na chapa ya Kristo. Kwanza hata kutembea kwako mlokole, yaani unatilisha huruma fulani hivi, lakini ngoja nikwambie, hizo huruma usijitilishe tilishe, kwa sababu anakuona tu hivi. Yaani unajua kuna watu, sikiliza, alafu Nyanda wananijua, alafu mimi huwa nikipata jaribu ndio na charge, unafahamu eh? Yaani sijui Mungu nashukuru Mungu. Yaani mtu kuja kunitishia, Nyanda anafahamu huyu ni mwanangu, ananijua. Yaani likitokea la kutokea pap, alafu akinikuta nasema ama zangu ama zako. Na hapo ni kwanza ni shetani, hapo tunawasiliana na namwambia shetani hata kama ametumia wanadamu. Yaani sijui ndivyo hivyo. Sasa wewe kwa nini tu kidogo tu, yani kidogo tu bwelele, yani mimi kwa kweli sisi wanyonge tumeshindwa. Yani kwa kweli mimi sijui ninge sababu ya ulokole he. Sababu ya ulokole ndio uko hivyo. Ah. Mimi nishawaambia huwa nikielewa Mungu nikimuuliza chochote ninachokipitia na akaniambia akanithibitishia hili ni kwa ajili tu ya utukufu wangu, lakini mwanangu umeshinda, huwa kichaa kinapanda.
Alafu namwambia tu Mungu leta jingine. Mlishanisikia hizo kauli? Jaribu likitokea. Halafu nikaelewa kwamba sio kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu kama ni dhambi nitatubu. Mimi mwaka ule nilivyofeli mpaka nilikwenda kwa Mungu nikamwambia Mungu tumalizane. Kama nimetenda dhambi mimi, hili limenipata kwa sababu ya dhambi, tumalizane. Najua naweza kuja kwako pia na tukamalizana. Lakini kama sio dhambi, kwani ni shida nini? Nishaambia Mungu ananiambia nang'oa yote niliyopanda. Mpaka vidonda vilitoka. Aliponiambia tu kwamba niko pamoja na wewe popote uendako. Yeremia 45 mstari wa 5. Akaniambia tuzo yangu ni hii, popote utakapokwenda nitakuwa pamoja. Nikamwambia ngoa tena. Nikamwambia Baba, yamebaki mangapi? Kangoe tena. Sasa watu wao, yani hata Mungu mwenyewe anakuona kwamba Mungu sasa akufanyie wapi, akukute wapi kwamba uko ngangari. Anambia Mungu, hilo tu. Ni wewe umehusika kung'oa. Umeruhusu. Okay. Kama ulimwambia shetani, mwambie na vile vilivyobaki akachukue. Alafu tuone sasa kama nani atakuwa mshindi. Kwa sababu najua mwisho wa siku huyu mtetezi wangu yu hai. Mwisho wa siku the winner ni mimi. Sasa wewe unawaza nini? Unawaza kushindwa. Yaani ukiona jambo unawaza kushindwa au unaweza kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetutia nguvu. Sasa nikwambie mara ngapi na kwa namna gani? Elewa tu kwamba ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe, na hiyo ikupe tu heshima mjini kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Jambo la nne na la mwisho. Mungu pamoja nasi, jambo la nne na la mwisho. Mungu kuwa pamoja nasi katika umilele. Ndio jambo la mwisho nahitimisha. Lenyewe naamini nitamaliza kabla huo muda wangu. Mungu kuwa pamoja nasi katika umilele. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, atakuwa pamoja nao. Haya, TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Nikasikia sauti kuu kutoka kwenye kiti cha enzi kikisema, makao ya Mungu, makao ya Mungu, ile maskani, yeye kasema makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, yeye ataishi pamoja nao, ataishi pamoja nao, ataishi pamoja nao, na wao watakuwa watu wake. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Atakuwa na nini? Atakuwa pamoja nao, naye atakuwa Mungu wao. Sikiliza mwana wa Mungu, pamoja na yote niliyosema, Yesu alichokifanya pia, Mungu kuwa pamoja nasi, hatuishi hapa duniani. Bado kuna umilele pamoja na Mungu. Mungu kufanya maskani na wale walioshinda na wale watakaoshinda mpaka mwisho. Na hapa anasema Mungu atafanya makao. Kumbuka nishakwambia, Biblia inasema Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nasi tutafanya makao kwenu, ndani yenu. Hapa duniani tuna assurance ya Mungu kuwa nasi. Sasa hata physically, uso kwa uso, tukimwangalia Baba, tukimwangalia Mwana, tukiangalia malaika, Yesu alichokifanya ni kuja kutuandalia namna ya kuja kuwa na Mungu milele.
Sio swala tu la kuwa yani yuko ndani yetu, pamoja naye tena tunaishi naye milele. Mstari wa 7, sura hiyo hiyo, mstari wa 7 unaeleza yule atakayestahili kuishi na huyu Yesu milele. Biblia inasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. TKU, wale wote watakaoshinda watapokea yote haya, na nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watoto wangu. Sharti la kuwa na Mungu milele ni kushinda dunia hii, kuishi maisha matakatifu mpaka mwisho. Atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Unajua, ni moja ya jumbe watu hawataki kuzisikia. Wanataka tu niwatie moyo kwa habari ya kwamba Bwana, ukiwa na majaribu hapa duniani, Bwana atakushindia, haleluya. Lakini kumwambia Yesu anakuja, yuko mawingoni, watu wanaona hiyo sio message. Message gani tena hizo? Jamani, duniani tunapita. Yaani umilele wetu haupo hapa. Lazima tukumbushane kwamba sisi duniani ni wapitaji. Hata Mungu akitupa eka 5,000 za maparachichi au milioni 1 na zikashamiri, tutapita. Sasa lazima tukumbushane kwamba ipo siku ambayo tutatakiwa tuingie. Na Yesu alichokifanya, Imanueli pamoja nasi, kumleta Mungu pamoja nasi, niliwaambia sio swala la duniani. Siku ya kwanza niliwaambia sio swala tu la duniani, lakini mpaka milele. Yohana anatuthibitishia kwamba huyu Mungu atafanya maskani, makao pamoja na sisi. Wale watakaoshinda tutakuwa naye tunamwangalia uso kwa uso. Mungu, hivi ulikuwa unatufanyiaje pale? Hii pale ulitukwepesha vipi? Pale ulifanyaje? Ndio story zenyewe. Sasa hebu ngoja nikusaidie kidogo. Hebu tuanzie mwanzo hii. Unajua jamani, ngoja niisome tu hata kama sitaifafanua. Hebu tusome sura ya 21, ikiwezekana 22, alafu tuelekee mwisho wa hii topic. Hii Ufunuo sura ya 21. Yohana anaona maono, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Jamani, hii mbingu na hii nchi tunayoiona zitapita, wala hapana bahari tena. Mambo ya bahari huko hamna. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, unaitwa Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni. Jamani, kuna mji unaitwa Yerusalemu mpya, kwa sababu mbingu ya sasa na nchi zimetoweka. Kuna jiji linakuja inaitwa Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa, ndio mstari tumeusoma, sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ukisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi. Asante Bwana Yesu. Atafuta kila chozi katika macho yao. Hivi unaonaje Bwana Yesu anakufuta chozi? Anakwambia, well done my son, you deserve. I say, Yesu, natamani unifute chozi. Anasema anafuta chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haya majaribu, ulinzi tuliozungumza, sijui nini, kule hamna cha ulinzi wala nini. Yaani hiyo imeshapita, imetoka, hamna maumivu tena. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Asante Bwana Yesu. Akaniambia, andika kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji na uzima bure. Mstari wa 7, yeye ashindaye, ndio tumeshasoma, atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga ambao hawaruhusiwi kuingia hilo jiji, waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hatutishani. The day is coming, siku inakuja tutavuna kile tulichopanda. Wametajwa waoga. Unajua kicho ni shangaza, akasema waoga. Nimejaribu kuitafakari sana na nikaitafuta kwenye commentary nyingi na nini. Kumbe waoga ni wale watu ambao wana compromise. Kwa sababu ya tishio labda la maisha, tishio labda la bosi, labda tishio la kupoteza umaarufu. Unaingia woga kuwa Mkristo safi. Unapata woga kwa sababu ya hali ya maisha. Hao ndio wanaosemwa hapa. Sio kwamba ukiogopa nyoka au hawaendi mbinguni. Ni ule woga wa kuishi maisha matakatifu kwa sababu tu ya uoga. Haya, Yerusalemu mpya sasa inaelezewa mstari wa 9. Ise nimeitamani hii Yerusalemu. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni. Anarudia, ukitoka kushuka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu. Haya, huo mji wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta. Haya, mainjinia mpo? Leo tuna mainjinia hapa na maarchitect. Nani engineer? Nani architect? Inasema ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 na mbili za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ule ulikuwa na misingi 12. Mainjinia mpo? Msingi. Na ukuta wa mji ule ulikuwa na misingi 12. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Haya, vipimo. Mstari wa 16. Na ule mji ni wa mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji ule kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500. Marefu yake na mapana yake yanakwenda sawasawa. Sasa nenda kwenye ile easy to read. Hiyo maili 1500, hata wale wanaojua kupiga mahesabu, maili 5 ni kilomita 8. Kwa hiyo 1500, wewe fanya 1500 mara 8 alafu gawa kwa 5. Jamani, nilikuwa mzuri sana kwenye mahesabu. Utapata kilomita 2400. Sasa huku wametafsiri kabisa kwenye TKU. Anasema mji ulijengwa kimraba, urefu wake ulikuwa sawa na upana wake. Malaika aliupima mji kwa fimbo. Mji ulikuwa na urefu wa kilomita 2400, upana wake ulikuwa kilomita 2400 na kimo chake kwenda juu kilikuwa kilomita 2400. Hilo ndo jiji Yerusalemu mpya. Nikatafakari kweli. Nikasema hivi kilomita 2400, jamani mwenzenu leo nikapiga mahesabu. Nikasema ni kutoka hapa Dar es Salaam, kutoka Mbeya unaenda Dar es Salaam, unarudi Mbeya, alafu unarudi Dar es Salaam. Ndio kilomita 2400. Sasa urefu na upana vinafanana. Nikaangalia ni almost kutoka hapa mpaka Botswana, Gaborone, kwa anga iko 2300. Nimepiga mahesabu aisee. Hilo jiji hilo. Sasa nilitaka kuwauliza mainjinia hapa leo. Bahati mbaya hatunao mainjinia. Hivi kwa mfano Tanzania tu kama yote ikiwa ikajengwa miji yote Tanzania hii ilikawa ndio jiji, watu wangapi watakaa mle ndani? Yaani maeneo yote ya Tanzania yawe ni mitaa alafu ina miji. Nikasema kweli watatosha tu. Kwani bilioni, kwani duniani wako watu wangapi? Si bilioni 7 waliokoka wanafika wangapi? Tuhurumie basi wafike nusu, bilioni 3. Watashindwa jiji tu kutoka hapa mpaka Botswana. Alafu unarudi tena kama Botswana, yani upana wake. Mabarabara yatajengwa ise. Hilo ndio Yerusalemu mpya. Alafu sasa nikashindwa kuelewa. Yaani urefu na upana na juu nako linakwenda tena. Yaani kama hivyo hivyo. Yaani manake kutakuwa na ngazi na ngazi na ngazi. Sijui mimi nitakaa ngazi ya ngapi? Mungu wangu. Yaani nimetafakari hilo jiji. Nikasema Mungu, kumbe ndipo tutakapoishi pamoja na wewe mahali hapo. Sasa anaendelea kusema akaupima ukuta ule. Okay, tuendelee kidogo, mstari wa 18. Na majenzi ya ukuta wake yalikuwa na yaspi, na mji ule ulikuwa na dhahabu safi mfano wa kioo. Na msingi wa ukuta wa mji ule ulikuwa umepambwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa hilo jiji. Msingi wa kwanza, misingi siko 12, eh? Msingi wa kwanza ulikuwa na yaspi. Jamaa, leo nimefanya ziada, mnihurumie tu kidogo ninapoelezea ili jiji ili tuelewane vizuri. Mimi nikasema haya madini yaliyotajwa ni kama hayapo duniani, lakini kumbe yapo bwana. The city, New Living Translation, the city, the wall of the city was built on foundation stones inlaid with 12 precious stones. The first was jasper. Tafuteni kwenye Google. Kuna madini. Na nawaambia kabisa fungueni. Fungueni kabisa wale ambao mna smartphone. Tafuta neno jasper, J A J A S P E R. Na nikapata. Alafu gonga image. Yaani ugonge kwenye image uone madini hayo. Jasper mmeionaje? Leo John nafikiri kuna shida huko kwenye nani. Nitaka wana project. Mmeona? Jasper mmeiona? Kwa hiyo zipo bwana. Hiyo ya kwanza. Alafu ya pili anasema the first, the second sapphire. Sapphire hii. Unaifahamu sapphire yenyewe? Sapphire, hebu ingieni kwenye Google mweke sapphire, S A P P H I R E. Ni sapphire. Mmeona hiyo sapphire? Gonga image. Mmeona madini hayo yalivyo? Sasa ndio upate picha. Yaani hizo ni nakshi za msingi tu. Wewe umeweka nini kwenye msingi wako Nyinyana? Aya, msingi mwingine wa tatu, the third, agate, sijui imeandikwa agate, agate, A G A T E, A G A T E. Hilo ni dini la tatu. Hebu ligonge hilo uniambie. Mmeliona hilo dini? A G A T E. Mmeipata? Halipo lenyewe? Lipo. Mmeliona lilivyo nakshi yake? Haya, la nne. Ya nne inasema the fourth. Nyingine imeandikwa emerald. Emerald, E M E R A L D. L D.
E M, M kabisa M, alafu Rald, R A L D. Mmelipata? Mmeiona ilivyo? Greenish nice. Yaani watamanisha, nende mkasome, mwe mnasoma Biblia, mwe angalau ujiongeze tu ujue hayo madini yakoje. Haya, endelea la tano tuishie hapo alafu utatafuta wewe mwenyewe. La tano, the fifth, onyx, onyx. O N Y X. O N Y X. Mmeiona onyx ilivyo? Ngonga image. Mmeiona? Mmeiona? Haya, sasa nenda nakupa homework. Nenda kayapitia yale madini alafu na uone unaangalia huko kwenye image. Utaona matamu hizi. Yaani madini nikachanganyikiwa nikasema la. Yaani hapo afu yako 12. Kila msingi na dini lake. Sasa Kiswahili bwana ndio hivyo hivyo. Na tano, tuanzie hiyo ya mstari wa 18, wa 19. Na misingi ya ukuta wa mji ule umepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili samawi, ndio hiyo safaya. Alafu ya tatu kalkedoni, na wa nne zumaridi. Zumaridi kumbe ni madini hayo. Na watano saldoniki, na wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa tisa yani wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krispopraso, wa 11 hiakintho, wa 12 amethisto. Wangu Mungu. Hebu nenda kaangalia madini. Mwenzenu mimi nimefanya upekuzi, nimeangalia nikatamani kuingia kwenye hili jiji. Haya, tumalizie. Na ile milango 12 ni lulu. 12. Kila mlango ni lulu moja. Na njia ya mji ule ni dhahabu safi, barabara ni dhahabu. Hizi mnazijua. Nyie ndio mnazithamini na kutafuta dhahabu. Yaani ile kupigwa floor yake humu ni dhahabu. Ta. Ta. Wow. Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie nifike kwenye hili jiji. Anasema ni nini? Ni dhahabu. Kama na safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake. Unafikiri kuna majengo kama haya? Hamna hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake. Sasa ushangae wewe mwenyewe, na mimi nimeshangaa hivyo hivyo. Yaani Mungu Baba na Mungu Mwana ndio wanatengeneza hekalu. Ibada inafanyika kwa Mungu Baba na Mungu Mwana. Mstari wa 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi wa kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru. Mungu tu akifika mwanga unatia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Wow. Yaani Mungu, yaani hapo wamejipanga. Mungu Baba na Mungu Mwana ndio wanatawala. Yaani huku utasikia tu Mungu Mwana na Mungu Mwana. Wao ndio wana, ndio taa, wao ndio mwanga, wao ndio hekalu. Nasema la, si hii kazi. Na mataifa wanatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu nao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hakuna usiku. Ni mwanga kama hivi, na huo mwanga unatokana na Baba na Mwana. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe. Oh. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeyote afanyie machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Mmeliona hilo jiji? Mmeliona hilo jiji? Sura 22. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kile kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Yani hapo, yani nimefurahia. Yani alipo Baba na Mwana yupo. Yani huo mto unatoka kwenye kiti cha enzi wa Mungu na cha Mwana Kondoo. Ndio maana nakwambia Mungu Mwana amepewa mamlaka na huko dunia na huko mbinguni. Katikati ya mji ya njia kuu, na upande huu na upande huu wa ule mto Ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, hakuna laana yoyote. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwepo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso kwa uso. Ehe, hapo hapo, nao watamuona uso kwa uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, anarudia tena, wala hapatakuwa na haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru na kuwatawala hata milele na milele. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana, naye Mungu na roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo hayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama naja upesi, heri ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hitimisho pale anasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka. Na kweli nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako. Na wengine ndio tunataka malaika watuongoze. Haya, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu, namalizia hapo, mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini? Kudhulumu. Na mwenye uchafu na azidi kufanya nini? Kuwa mchafu. Na mwenye haki na azidi kufanya nini? Kuwa haki. Na mtakatifu na azidi kufanya nini? Kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mmoja kwa kazi yake. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji wa milango yake. Huko nje wapo mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kuangaza asubuhi. Na roho na bibi harusi waseme njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye atwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina. Jamani, nilikuwa nakutamanisha kukaa na Mungu. Hivi duniani unatamani uishi miaka mingapi? Mungu akikujalia unataka miaka mingapi? Mimi nataka 120. Wewe unataka mingapi? 150. Mwingine anataka nyingi zaidi. Sasa wapo kina Musa, kina nani, kina Ibrahimu waliishi hiyo miaka. Wako wapi saizi? Nachotaka kusema, hata ukitaka miaka 200 itaisha. Lakini swala la kuwa na Mungu milele ndio kitu cha thamani kuliko chochote unachoweza kufikiri, kwa sababu ni milele na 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 milele. Kwa hiyo jitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili nafasi yako ipatikane katika hili jiji ambalo ni miaka ambayo haina mwisho. Na hilo nalo Yesu alikuja kulifanya kupitia kuzaliwa kwake, kusema Mungu pamoja nasi, ili ndio maana hata alipoondoka akasema nakwenda kuandalia makao, ili nilipo mimi na nyie mje muwepo, tuishi milele na milele. Kwa hiyo ngoma haishi hapa duniani. Tukitoka hapa tunakukana Mungu milele na milele. Mungu atubariki.
Nataka nikujue sana,